Fungua nami katika kitabu cha Yoshua 1. Yoshua 1. Nitasoma nikirukaruka. Yoshua 1. Msomaji wangu nisomee mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Kitabu ni cha Yoshua 1 kuanzia 1. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, 2 Musa mtumishi wangu amekufa.
Aha.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. 3 Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama mlivyomwapia Musa.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amesoma Yoshua ngapi? 1, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
1 kuanzia hadi 3. Watatu.
Yoshua anachukua ushukani baada ya Musa kukufa. Lakini tukirudi tusome pale nyuma, yule Mungu alituma ama alimwandaa aongoze wana wa Israeli ni nani? Ni Musa. Na kumbe kuna kifo kutokea mwanzo. Maana hata Musa kumbe alikufa kabla hajamaliza kazi yake. Na hapa karibu kila mtu anaweza akawa na ushuhuda kwa sababu ya mtu wa kwao alikufa. Na Mungu asifiwe sana. Huenda ikawa ni yule mtu ambaye alikuwa tegemeo kwa boma na akakufa. Hiyo nataka unisikilize vizuri sana. Hakutakosekana na mtu hapa yule ambaye atasema katika jamii yetu kuna mtu tulikuwa tunategemea na alikufa. Ukirudi kwa wanasiasa, uende kule Western watakwambia kingi wao alikuwa ni Eugene wa kijana wa Malwa na akakufa. Ukienda kwa Wajaluo watakwambia ni Oginga alikufa. Ukienda kwa Wakikuyu watakwambia kuna Kenyatta na alikufa. Lakini sasa kumbe baada ya yule mtu mnategemea katika jamii kukufa, Mungu huinua mtu mwingine. Nataka unielewe vizuri. Kuna uwezekano kuna watu umekuwa unategemea katika maisha yako na hawako, walikufa. Si mwisho wa maisha. Si mwisho wa maisha. Wakati huyu anakufa, Mungu huandaa mtu mwingine na anamweka kwa ile pengo. Nasikizanga wimbo moja iko kwa gari yangu huko. Inaimbanga ati Mungu ni Mungu na wacha aitwe Mungu. Mama mmoja mzee wake alikufa. Mzee alipokufa watu wakasema hata huyu atakufa haraka sana, atafata mzee wake. Na kama hata kufa afate mzee wake, ataishi kwa taabu sana. Kwa nini? Yeye amekuwa anategemea mzee wake. Hiyo wimbo mimi huisikiliza sana. Na kwa bahati, kwa majina hata wamemuita yeye ni golikipa. Naomba wamama wale mnaonisikiliza, omba Mungu akusaidie roho ya kuitwa golikipa iondoke. Golikipa unajua hakuna ila masaa atatoka kwa kiwanja, kwa goli aende mpaka pale kwa senta. Anangojea wapi? Na akingojea hapo kazi yake ni hapo, mtu mwerevu atapata ufunuo. Na Mungu asifiwe sana. Yaani mama anawachwa kwa mlango. Hakuna mama ninatusi. Hakuna mama ninatusi. Na hata wakati mwingine ni vizuri uone ninakutusi ndio uvute nini? Elion. Maana Tukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 nasema ataibariki kazi ya mikono yako. Meaning kila mtu anatakana awe na kazi kwa mikono yake. Usiwe tu wa kununa kwa sababu ya mzee alinipatia 200, alinipatia 50, usiwe golikipa. Sasa huyu mama kwa lugha mbaya wakamuita golikipa. Huyu mwimbaji ameimba akasema, lakini Mungu ni Mungu. Amemuinua huyu mama, anakula vizuri, anakunywa vizuri, watoto anasomesha kuliko mwanzo. Na Mungu asifiwe sana. Wanakula, wanakunywa na tena wanasoma kuliko mwanzo. Mungu ni Mungu. Sasa kumbe Mrs. Oscar, ukikaa kwa mlango unaongojea tu uletewe, lile jina unapewa ni nani? Golikipa. Na Mungu asifiwe sana. Na hata si wa mama tu, hata kuna wazee wale ni golikipa. Landlord akakuja adai pesa, anasemanga mama hajakuja. Mama si mna nini na mama? Mimi pesa napatiaga tu mama. Na hata patiangi mama. Mimi pesa napatiaga tu mama. Sasa aje ndiye akienda kwa mama, anaenda na pressure akijua mama alipewa pesa lakini anakuaminia. Na Mungu asifiwe sana. Sasa baada ya yule mtu mnategemea kukufa na unamjua Mungu wako na huwa unamtegemea Mungu, Mungu huandaa mtu mwingine. Sitawawacha nyinyi kama yatima, nitawapa msaidizi mwingine. Asante Bwana Mungu, asante kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asante kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa mlikuwa mnamtegemea yule mtu, lakini unajua Mungu huleta msaidizi mwingine wa ajabu, na kisha kuleta atampatia maagizo. Hao watu wamekuwa wanalindwa na fulani, hao watu wamekuwa wanasaidiwa na fulani, na huyo fulani hayuko. Sasa Yoshua, wewe ndio utawasaidia hao watu uwavukize mto Yordani. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna uwezekano umekosa hata kufaulu kwa sababu nalia yule alikuwa anakusomesha shule alikufa. Mungu aliandaa hata mtu mwingine akahapo, lakini wewe hujaona. Bado nakumbuka aliyekufa. Kuna uwezekano unaweza kuwa bado nalia kwa sababu yule alikuwa kuandika kazi alikufa ama alifutwa kazi. Wewe haujaelewa, mlango huu ukifungwa, mlango mwingine hufunguliwa. Na pasipo na njia Mungu huweka njia. Sasa Musa amekufa. Mungu anamwandaa Yoshua. Anaambia Yoshua, unajua mtumishi wangu Musa alikufa. Na alikuwa apeleke watu mpaka katika wavuke mto Yordani. Sasa Yoshua ni wewe utawaongoza. Mstari wa 3 unasema namna gani? Na katika kuenenda kwenu, kama hujaelewa kwa lugha nyingine ndio hiyo, mahali penye miguu zenyu zitakanyaga mtaimiliki. Hiyo sasa inahitaji wenye roho, si mtu hivi hivi. Mahali miguu zako zitakanyaga, hapo utaimiliki. Na Mungu asifiwe sana. Sasa si wewe ulitoka ushago kuja Nairobi, miguu zako zikakanyaga wapi? Kile kimesababisha ukose kuimiliki Nairobi ni imani yako. Miguu ilipokanyaga ni yako. Miguu ilipokanyaga ni ya nani? Ni yako. Naomba nisome huo mstari wa 3.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu
Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa.
nimewapa nyinyi, kama nilivyomwapia Musa.
Sasa hapo tena turudi tuanze kusumbua Mungu. Hai. Twende kuanza kusumbua Mungu. Sasa mahali miguu zimekanyaga tu. Na Mungu asifiwe sana. Ni imekuwa yako. Kuna uwezekano hujajenga nyumba lakini uko kwa nyumba unaishi kwa hiyo nyumba. Sasa rudi kwa maombi, ambia Mungu, hii nyumba ni yangu, ulisema ni yangu. Nisiilipe kwa ugumu, niilipe kwa urahisi.
Mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Mwanadamu anaweza akabadilika. Hata nyumba inaweza ikabadilishwa mlango. Hata watoto wanaweza wakakubadilika. Rafiki anaweza akakubadilika. Lakini Mungu kile ambacho ameahidi lazima atakitenda. Hatubahatishi. Alimwambia Yoshua, na mahali penye miguu zenu zitakanyaga patakuwa penyu. Na hajaahidi kutokea kwako, ni ahadi kutokea kwa nani? Si kwa Mungu wewe na si kwa Musa. Alikuwa ameahidi nani? Musa atawapatia. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa angalia wewe ni vitu vingapi umevimiliki. Angalia ni wapi umeenda ukakanyaga mpaka ukatamani. Lakini kile kinafanyanga unakosa kuipokea ni kitu kimoja. Haujaamini katika ulimwengu wa roho. Nimekuwa nikifundisha watu mambo na roho. Mambo na roho, kabla hujaipokea unaamini ni yako. Ukishaamini ni yako, basi ndio itakuwa yako. Na ukitaka uelewe sasa hapo, hiyo message inakuja kwa wenye roho. Si ati mahali penye umenunua. Jamani, nimesema mahali penye umenunua patakuwa pako.
Hapana, miguu zako zitakanyaga.
Na Mungu asifiwe sana. Wewe una habari, kuna watu hapa Nairobi wako na vibanda. Na ni yao, ni yao, hata akitoka hapa anakodesha. Hata akienda maternity leave, anapatia mtu mwingine, anamwambia nishikie hii kitanda utakuwa unanipatia 200 200, nikitoka maternity leave utaondoka. Na akitoka maternity leave huyo anaondoka. Na unajua hajanunua hata shilingi moja. Miguu zake zilikanyaga hapo na akavamia na akasema hapa ni pangu na nitafanyia biashara hapa. Na usifikiri utainyakua kwa urahisi. Lazima kutakuwa na vita. Toka toka. Umefungua hata wale wa majirani tu, wale wako pale sio yao. Wale wamekodesha manyumba tu. Watakuuliza hapo umekuja kufungua kibanda ya nini? Toka toka. Sasa wewe unafunga masikio. Alafu mwisho wanakuwa marafiki, wanaanza kununua mboga yako, wanaanza kununua nyanya yako, wanaanza kununua mandazi yako. Na Mungu asifiwe sana. Usifikire itakuja kwa urahisi. Umekuja kujenga hapa. Jenga hapa. Unajua kuna mtu ako pale na haoni. Hajafunguliwa macho. Na Mungu asifiwe sana. Mfano mzuri, enda Kangundo Road uone. Ni sehemu tu, lakini kuna watu unajua wanagawa watu. Sasa walipewa authority na serikali. Hata kama wanavuta bangi, hata kama ni walevi, hata kama wanajua Bible, wanajua miguu zilikanyaga hapa ni petu, tukodeshee watu. Sasa wewe Mkristo uko wapi? Na Mungu asifiwe sana. Ni shamba tu kando ya barabara tu. In fact ni ya serikali. Unaweka kitu temporary tu, wana wanaweza kuja kubomoa, lakini unajua kuna wale wanagawanga. Yeah? Na ikifika mwisho mwisho wanakuja rent ya wapi? Ya hapa. Sasa sijui kama unaona hao watu wana imani. Na sijui kama unaelewa wanaweza kukuhamisha hapo. Watakuja tu wasema sasa niko ni kwa hii kibanda, chukua mbao zako na nini na nini toke we, na wanaleta mtu mwingine hapo. Kwani hao ni serikali gani? Walitumia miguu zao wakasema tumekanyaga hapa ni petu na sisi ndio tutakuwa tunakodesha watu. Na Mungu asifiwe sana. Sio hata Kangundo Road, hata hapa Kayole, hii vibanda yote unaona. Wachana na ile iko kwa mlango ya mtu ya ploti. Enda kama kona. Kona si ni barabara. Ile barabara ukipita usiku utapita na gari, lakini mchana ni barabara wameweka lami ya magari kupita. Lakini enda mchana upita na mzigo hapo na huwezi pita. Unless gari yako imebeba mzigo na inaleta watu kwa soka hapo. Unafika tu na gari hapo piga honi. Mwenye kibanda ndiye anakuambia wenye kibanda hawako. Na unaenda wapi na huko njia hakuna. Kuna njia lakini walinyakua. Walinyakua. Baraka kukuja inahitaji yule mtu aliye na roho na yule mtu ambaye si muoga. Mstari wa 4 unasemaje? 5.
5.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Na hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa lugha nyingine, kukuzuia. Mganga mchawi hataweza. Hakuna mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Ukisikia tu hiyo hautaelewa. Yaani mahali penye umeenda umekanyaga na umesema hapa mahali pawe pangu, hapata kuwa na mtu yoyote yule ataweza kukutoa wapi hapo. Hiyo inahitaji yule mtu ako kwa roho. Yule mtu ako kwa mwili hawezi akanielewa. Yule ako kwa roho atanielewa. Mahali penye nimekanyaga hapa ni pangu, na hakuna mtu yoyote atakayeniondoa hapa. Ni rahisi tu, haikuangi ngumu. Na Mungu asifiwe sana. Wale tulikesha nao 2020 kukuja 2021. Si unaona ni rahisi tu kiamua ninakesha. Na unakesha tu hivyo. Hata polisi wakikuja unawachukulia kuwa ni wanadamu wa kawaida tu na unakesha. Sasa ndio vile mtu anaweza kunyakua baraka zake. Na unaamini hakuna mtu yeyote atakayesimama mbele yangu na anizuie. La muhimu niko kwa roho na ninaongozwa na roho, msaidizi wa ajabu, mshauri wa ajabu. Na roho, ukiwa unaongozwa na roho, ndiko ni kama watu wamepanga leo wakuja kwa hii kibanda tumpige, hautaenda. Wataongoja, wataongoja mpaka wanaanza mjadala, na mbona hajakuja? Lakini na wengine, na sisi tumekosa kazi, mbona tumekuja? Na alikosa nini? Na tukitaka kumpiga na tushinde, wanatawanyika, wanaenda na wewe unaingia hapo. Alafu anasema huyo mtu ako na majini. Si majini, roho anakusaidia. Na Mungu asifiwe sana. Na naomba urudie huo mstari jamani.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
ndivyo nitakaokuwa pamoja na wewe.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Sitakupungukia wala sitakuacha. Anao Mungu hatakuacha tena, hatakuwa mteja. Kwa lugha nyingine, sitakupungukiwa, meaning network haitapotea. Atauenda wapi, atakuwa pamoja na wewe siku zote. Vile alimsaidia Musa atakusaidia wewe. Haleluya. Vile amesaidia Pastor Johnston atakusaidia wewe. Vile amesaidia Deacon atakusaidia wewe. Vile ameinua yule jirani yako atakuinua wewe. Hata kuacha upungukiwe hata kidogo. Na hakuna mtu yoyote atakayesimama mbele yako akufanyie mambo ya uganga, ya uchawi. Hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Mimi utakuwa unapasua jambo na unaenda. Nataka iwe hivi. Mungu anasikiliza, anasema basi na iwe hivyo, mtumishi wangu unakwenda. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu hataki mtu muoga. Mungu hataki mtu muoga wala mwenye kutetemeka. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sijui kama wewe unaona ni kitu gani kinafanyanga unakosa kufanikiwa. Unaendanga mpaka unakanyaga mahali kuna kazi yako, lakini moyo wako haujawahi amini hapa nimefika ndio kuna kazi ya. Moyo wako haujawahi kubali. Kuna watu mpaka waleo hawajawahi kubali wanaishi wapi? Nairobi. Anaonanga ni kama video, ni kama drama. Sasa badilisha mawazo yako, uelewe wewe ni mwenyeji wa Nairobi. We, sasa mbona ulipotea njia? Umekaa Nairobi miaka ngapi? 20. Mbona ulipotea njia? Mimi ni mgeni. Mtu mgeni ni wa miaka 20. Anaogopa akiambia watu nimepotea. Na nimepotea kwa sababu watu hupotea, lakini ninajua mahali ninaenda. Kwa hiyo toa mgeni, ugeni iishe, wewe si mgeni sasa. Kenya yenu tena unajiita wewe mgeni. Haleluya.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuimiliki.
Lazima ukubaliane na nyayo za miguu, mahali zimekanyaga, waamini hapa ni pako. Ati Bishop amesema kuna magari hapa, kuna manyumba hapa, kuna mashamba hapa, kuna uzima hapa, kuna kazi hapa, ni wenyewe wajachukua. Na miguu yangu imekanyaga kwa hii kanisa. Hapa sitoki kama sijachukua yangu. Sio unaambiwa unatengeneza kama mkutano wewe mwenyewe. Unatengeneza kama mkutano wewe mwenyewe, unasema hapa sitoki kabla sijachukua kitu yangu hapo. Thursday nimeombea gari. Ile mtu alichukua hapa kwa mkesha. Mtu alichukua kwa mkesha, walikuwa na pesa lakini wanakoyana tu wanunuaji. Alipochukua gari wakaenda wakanunua. Naomba kupatikana na watu wachukue vitu zao kwa madhabahu hapa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Na aliye rohoni anajuaga. Ali yule ako kwa roho anajua kuna vitu hapa. Nimekuwa nikifundisha watu chema ni kuhusu imani. Yaani wewe unaingia kwa mfuko yako, unatoa pesa, unakuja unaweka kwenye madhabahu. Nimetoa kwa sababu ya Mungu anitendee jambo fulani. Yule anachukua hiyo pesa si Mungu, ni mwanadamu. Alafu ukirudi kesho una ushuhuda. Ile sadaka niliweka pale, kuna jambo limetendeka. Katika ulimwengu wa roho, miguu zako zimekanyaga pale. Pokea kile unataka na unakipokea.
Amen.
Namba 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Ati? Ati?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Sema. Sema sisi tunasemaje?
Uwe hodari
Ati?
na moyo wa ushujaa.
Yule mwenye kukanyaga na achukue pawa ni mahali pake, namba 1 lazima awe hodari na moyo wa ushujaa. Unajua hapa kuna watu wako na ushuhuda hata kushinda ya wale wanatuanga ushuhuda, lakini hao sio hodari wa kuongea na hawana ile moyo ya ushujaa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hapa karibu kila mtu amepokea wageni kwake. Haleluya. Si kuna mgeni mwingine anaweza kukuja pasa na ukae naye na uanze kukula naye mastori, yeye na Diofu wanapiga chai. Na mgeni mwingine anakuja unashinda utaongea nini mpaka unakalia tu mbali. Unaanza kung'ang'ana na Omondi. Omondi unakuja saa ngapi? Mgeni wako hapa hapa. Kwa sababu yeye si nani? Hodari. Wa kuongea na nani? Na mgeni. Na kuna mgeni mwingine atakuja hata hataki kutoka mahali penye yako. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa na kuna watu ni hodari. Kuna watu ni hodari. Hata kwa kujuana tu akiingia kwa gari ataanza mastori na anajuana na karibu kila mtu. Na kuna mwingine akiingia kwa gari amekaa tu hivi, ataenda mpaka Kakamega ama Murang'a. Hata jirani yake huyo ukimuuliza anaitwa nani hawezi akamjua. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna mwingine unaweza kukaa naye na anaanza kukuuliza na wewe bwana unafanyia wapi? Ako na hiyo kipawa, yeye ni hodari hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Na anaongea akiongea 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 na anaongea na mpaka wanajuana. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa hiyo ni maagizo Mungu anapea nani? Yoshua. Unajua ninaweza sema mahali miguu zako zitakanyaga patakuwa ni mahali pako, na wewe uende ukanyage tu na unyamase, hapata kuwa pako. Nimesema kwenda kujenga kibanda lazima kuna nini? Kuna vizuizi. Sasa mpaka uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na ndio Mungu aambia Yoshua hivyo, mstari wa 5, kwani amemwambiaje? Sitakupungukiwa wala sitakuacha. Amemwandaa kwanza. Sasa kwa sababu amemwandaa, anamwambia sitakuacha. Ndiko nataka tupige osinya. Na kwa sababu hatuna formula ya kupiga osinya, hatuna Joy kuja. Sababu hatuna formula vile tutaanza kupiga nani? Osinya. Tunatuma Joy.
Tunatuma nani? Joy. Aenda anza kupiga piga Osinya makofi na kumtusi. Na sisi tumekaa kando tu, anampiga piga na anamtusi. Sasa next Osinya atafanya namna gani? Atashika yeye na anarusha yeye huko. Na sasa sisi si ni mlango tumeweka. Tunatokea tunasema, unafanyaje mtoto? Na Mungu asifiwe sana. Sasa kibanda kwenda kujenga pale, kama wewe sio hodari na moyo wa ushujaa hutaweza. Maana kuna wale wameweka tu macho hapo, wanaongojea waone ni nani atakuja kujenga. Kama hujaelewa, hapa kuna ploti mbili. Ile moja waliuza, ile moja yenye wamefeta na mabati, na kuna nyingine sasa ile inafuata hiyo mbili. Lakini una habari kuna watu walikuja wanataka kupima ploti mpaka huko. William atakwambia ni ukweli. Hapa tukiwa tumejenga. Niliwauliza mnafanya nini hapa? Hawakunijibu, walinijibu rafu rafu, but nikasema kwa sababu hakuna kitu wamefanya ni kupima tu, hatutakosana, nikanyamaza. Sasa kuna pastor hapa amekufa hii wakati wa corona. Pastor ndiye alikuwa anajua hao watu. Pastor akakuja, nikamwambia pastor, kuna watu wanataka kuiba kiwanja hapa. Na mimi nimeona wewe uko na hao watu. Hiyo pastor alikufa. Akaniambia hapana, hapa plot ni ngapi? Nikamwambia pastor, niko na plani ya hapa. Hata hii plot, hii kanisa yetu ingelikuwa na madirisha huko. Huko. Hata kama sisi ni watu wa fujo tu. Tunaweza ibomoa. Sababu hata nini ya maji wanashare yetu. Hii. Ya. Plani ingetakana hii kanisa yetu iwe na madirisha wapi? Lakini unajua yule alinyakua alikuwa na nini? Na ushujaa. Na nataka ni kufungua macho uelewe ni kitu gani ninafundisha. Sasa nikawaambia mimi niko na plani. Na by the way niko nayo. Ya map ya hapa kidogo tu, sehemu kidogo iko. Kawaambia hapa hakuna ploti. Sasa niliposema hata hii ni fake, akarudi nyuma. Sijawahi waona. Na nikaenda mpaka kwa yule anasimamia hii ploti hii. Alikuwa jirani yangu pale pale tushauriane. Kuna siku moja ametaka hata kiti cha UMCA, ni Mkisii. Nikamwambia, akaniambia Bishop, ukiwaona tu nitafute. Na tafuta mawe kuja mwaga hapo. Sasa unajua wao ni watu wachokozi. Yeye anajua ndio watu. Sasa nikimwaga mawe, kama kuna mtu hapa karibu alikuwa ameambiwa hii plot ni yetu. Wakati nitamwaga mawe na situmii, watawaambia mawe imemwagwa pale, mtu anataka kujenga. Na wakikuja sasa, unajua sasa itabidi tumeamsha vita. Mimi nikaona hapana, wacha tungojee tu. Vita tupiganange wenyewe, na Mungu asifiwe sana. Na niliandika alikuwa hajaenda saika, nikamwambia senior, sasa hiyo kama ni mabunduki kulia italia. Unless watajenga kama mimi niko kwa mchanga. Planning anajua, wakuja wajenga kwa mlango hapa ni barabara, sitakubali. Hata kama mwili yangu ni kidogo, sitakubali. Tabomoa bomoa hiyo mawe na mwaga simiti na napiga kelele. Utaniona nikipiga kelele. Na Mungu asifiwe sana. Sababu niko na moyo wa ushujaa na mimi ni hodari. Yule mtu mwenye hana moyo wa ushujaa na sio hodari, wezi watakuja sema, msi, wamechukua sasa chupa wameenda. Ah, msiongee. Na msichana ananyamaza pipi. Wacha wachukue tu lakini tuko salama. Kutoa tu sauti kusema wezi inakuwa ni ngumu kwa sababu hao sio hodari na hao si shujaa. Na ndio Mungu anamwandaa Yoshua. Unajua hapo Yoshua hajaenda. Mungu ameanza kumwandaa. Anasema unaenda lakini uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa. Hao wanasiasa wote mnawaona lazima ako na ushujaa wake. Akiongea kwa mwingine anaweza kumtusi kutokea kwa mguu mpaka kwa kichwa. Na wakikutana unajua anamsalamia. Nawaambia, ah, hiyo ni siasa, wewe hujui siasa, my brother, big brother. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Raila ni mwenda wazimu. Sasa leo hii tuko na huyo mwenda wazimu. Sina maana ya kwamba hata mimi nimekuwa mwenda wazimu. Nimesikia mtu akifundisha Mwenda wazimu anakuwa na mwenda wazimu kwa tauni. Mmoja tu anaimiliki hiyo soko. Amekanyaga miguu na ameona pamekuwa pake. Mimi napoteza mtu kitu uelewe ninamaanisha nini. Mwenda wazimu mwingine akakuja hapo, alikuwa anamchapa akimfukuza. Anamwambia hii soko ni kidogo, haitoshi wende wazimu wangapi? Na Mungu asifiwe sana. Sasa mbona wewe usijue haki yako? Ujue hapa mahali ni padogo pananitosha mimi tu. Na nilikanyaga hapa na nimemiliki ni pangu. Sababu hakuna rubber stamp iliwekwa ikasema sasa wewe mwende wazimu wewe utakuwa hapa. Yeye naye alitukuta tuna mwende wazimu amefika kwa hiyo soko. Lakini vile amezunguka hiyo tauni yote. Ameona haka ni kadogo kananitosha tu mimi. Haka ni kadogo kananitosha mimi. Akawezi tosha mwenda wazimu wawili. Sasa huyu mwenda alikuwa anampiga kila siku mpaka akatoka. Naye huyu hata kama ana nguvu, anaona mimi ndio mgeni, niko kwa wenyewe. Hapa niko kwa wenyewe. Wacha nijaribu kuvumilia nione kama atanipiga, alafu aniwache tushie hapa wote. Lakini alimpiga mpaka akatoka. Maana miguu zake zilikanyaga hapo na akaimiliki akajua ni yake. Na Mungu asifiwe sana. Wenye kubarikiwa lazima wawe na ushujaa na wasiwe watu waoga. Mungu akituma mtu mahali, hamtumangi ati kuna wepesi tu. Soma hiyo Bible utasikia. Kuna watermelon, kuna mananasi, kuna mapaipai na kuna mahindi mrefu mrefu na kuna maziwa. Lakini wale watu wako huko. Na Mungu asifiwe sana. Mijitu. Lakini Kalebu anasema tutafanya namna gani? Tena kupatikana na watu kama hao. Kama William siwezi enda naye vita. William ni rafiki yangu mkubwa. Hakuna hata mtu nimezunguka naye kwa hii kanisa kama William. Hata juzi amekuwa ananikumbusha nilimpeleka kwa hoteli nyingine ya kifahari, kitanda hajaona ile hajawahi ona. Asubuhi unaamka unajichukulia chai wewe mwenyewe unakunywa pole pole na matunda matunda. But sasa kama ni vita siwezi enda na William. Mama Flavia anajua vizuri tumenunua miti, tumenunua kila kitu pale. William ndiye ako upande wetu, lakini William ndiye alikuwa kwanza kusema kai kai, ungejua watu lugha wanaongea, tutoke twende twende twende. Sasa instead ya kutia moyo, naambia tutoke twende. Sasa ukatembea na watu kama hao, hakuna mahali utaenda. Tembea na yule mtu anasema si watu kama sisi, kama ni mbaya ni mbaya. Sio umekanyaga, unajua miguu yako imekanyaga ni mahali pako. Na in fact chama ni mwenye alitupeleka alituambia nyinyi ni Wakristo, Wakristo hamwezi. Kama ni Muislamu anaweza. Waislamu wakiamua ni hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Lakini Mkristo anasema tuwaachie tu, tuachie Mungu tu. Inaenda ni yako na unasema tuachie na tumewaachia Mungu tu. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Baba umefika mstari wa ngapi?
6.
6. Inasemaje?
Uwe hodari na moyo ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Sasa nikurudishe nyuma hapo kidogo. Huenda ikawa kuna mtu tegemeo kuona alikufa. Sasa ndiko ni wewe umeinuliwa uokoe boma. Na wewe ni muoga. Wewe ni mwenye kutetemeka. Tunapata boma imekufa. Ukianza kufuata historia utapata kuna maboma walikuwa na mtu tegemeo, wakati alikufa imezima hivyo. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Na utapata kuna boma kulikuwa na mtu na akakufa na kukapatikana na mwingine akainuka. Boma ndio hiyo inaendelea hata kushinda vile ilikuwa mwanzo. Na Mungu asifiwe sana. Maana yule Mungu amechagua amekuwa muoga. Sasa unasikia hapo Mungu anaweka sheria zote anaweka kwa nani? Kwa Yoshua. Anaambia Yoshua, maana ni wewe utawaridhisha hawa watu. Sasa Yoshua akiseleki afike kwa maji anasema, aya, hii maji ni mzito sana. Turudi tuongojee tuone kama itapunguka. Hakuna kile kitafanyika. Boma kwisha. Kuna uwezekano ni wewe Mungu ameandaa katika boma yenu.
Wewe usimamishe boma yenu. Indata ukasileki basi, boma haina bahati. Na Mungu uchagua mtu mmoja ama utafuta mtu mmoja kuokoa boma. Mmoja tu, si wawili. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaingia katika maombi, waambie Mungu, kama ni mimi ulinichagua, niinue boma yetu. Mungu ninaomba unipe moyo wa ushujaa. Mungu ninaomba unipe kibali. Na Mungu asifiwe sana. Sasa si kulikuwa na watu wengi. Mbona Mungu ameweka mikono kwa Yoshua? Hata katika boma yenu kuna yule alikuwa king alikufa. Kuna uwezekano boma haitabadilika kwa sababu mpaka wa leo hakujapatikana king. Ama kumepatikana king wa kukomboa boma, lakini ana uoga na ni mwenye kutetemeka tetemeka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kukitokea na kitu kidogo tu, mimi sijui mimi nini, sijawahi pata raha ya maisha yangu, sijui nini nini. Uliza Raila yule anataka kuwa president. Na Mungu asifiwe sana. Raila yale amepitia, kama angelikuwa na moyo wa ushujaa, angelikuwa anafanya kazi ya upresident, angekuwa anataka upresident. Na Mungu asifiwe sana. Kwa alikaa ndani miaka ngapi? 7, 9 akiwa ndani. Na alipoamka alisema nimeteswa sasa siwezi. Ndiye alisimama kabisa. Alitokea kwa poti mpaka Uganda, ni poti ama nini mpaka Uganda. Moi akiwa anataka kummaliza. Mpaka macho yake ina shida kwa sababu ya nani? Ya Moi. Na umeona akisarenda. Sababu anajua tu ni mimi nitaokoa watu. Hii unga imepanda, mafuta imepanda, ndio mnasema ni kwa sababu ya ulimwengu mzima. Lakini mimi nikiwa rohoni ninaona ni kwa sababu ya yule ambaye angeokoa watu, kuna mkono imetokea. Handshake. Hapo ndio matatizo ilianza. Kama handshake ingelikuwa haijafanyika, unga ingelikuwa imefika mahali imefika. Mtaniambia ndio ni ulimwengu mzima. Lakini si maajabu kesho na kesho kutwa usikie bilioni 50 zimepotea. Zilikuwa wapi kwa kusaidia hii pengo ya mafuta na unga? Ni kwa sababu hatuna mtetezi. Hatuna mtetezi. Sasa angalia wale watoto. Baba amekufa, mama amekufa. Kuna tokeanga na mikora mingine, ndugu za marehemu na ya kinabeba vitu yote kinawacha watoto. Sasa unajua Kenya tumebakia ni kama watoto yatima. Hatuna mtetezi. Ukweli. Hiyo ndio tatizo. Enda Google, enda angalia. Vitu zilianza kushuti lini, zikienda tu. Wakati mtetezi alikosekana. Sasa siongei kwa sababu ya yule mtetezi baba. Raila hata sipokuwa president ni kiongozi ameongoza na umaarufu wake tu. Na hakutapatikana hata usipochunga Kenya hii na mtu mwingine kama Raila. Na Mungu asifiwe sana. Oh, unafikiri ni uongo? Unafikiri ni uongo? Raila alienda na watu wote kwa handshake. Si alienda peke yake. Si Kalonzo hapo, Wetangula hapo, Mudavadi hapo. Mbona wasitetee? Kwa sababu hao si mashujaa. Hao si hodari. Sijaongea vibaya kwa Kalonzo wenyu, ni ukweli. Sijaongea vibaya kwa Mudavadi wenyu ama Wetangula wenyu, ni ukweli. Kenya tunasafa kwa sababu hatuna nani? Mtetezi. Furaha yangu ni kwamba naomba tu Mungu alete pesa kwa mikono yenu. Hata wakisema unga imefika 200 utapata. Imefika 1000 unapata 1000 yenyewe unanunua unga. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa jamii ikikosa mtetezi, unajua kuna watu katika jamii wameridhika na level yao. Na wanaweza wakabakia hivyo na hiyo level yao. Lakini kukapatikana na mtu yule ambaye Mungu ameinua, anaona mbele. Anaweza anza kuwafungua macho akisema hata kama tunaishi hivi, kule nje watu hawaishi hivi, wanaishi hivi, inatakana tutoke hapa, tusonge hapa. Na hapo tunasikia sasa Mswahili anasema ukitembea na pasi utakuwa, maana Kwanza, oh, kumbe hii na hii ni mbaya na inatakana niwe wapi? Hapa. Hata kama hutaitwa jina pastor, ile matendo utaanza kufanya tu ni matendo mazuri. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja aseme amen na apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Na Mungu asifiwe sana. Kuna uwezekano wewe ndio mtetezi. Unaongea mpaka unaambia watu ni mimi tu naendanga kwa kanisa. Ni mimi tu niko kwa kanisa ya kiroho. Wakati unaelewa ni wewe tu. Elewa tu ni wewe, Mungu amesema utakomboa boma. Sasa ukisileki tu kidogo, ukisileki kidogo kuna hatari. Pastor kuja na dikoni. Simama pale. Wewe simama hapa. Huyu amesimama kwa niaba ya wamama hawa. Na huyu amesimama kwa sababu ya wazee. Nimepatia huyu kijiti, huyu kijiti. Sasa ukikimbia huwa wa kwanza uletee nani? Wandera. Wandera akimbia akimaliza aletee nani? Sasa wewe ulichelewa, ukaleta kuchelewa. Ukapatia Pastor Jacqueline. Sasa mwenye umepatia Pastor Jacqueline. Sasa Pastor Jacqueline na Wandera nani anaweza kukimbia kushinda mwingine? Eh? Na wewe na Pastor Johnston? Eh? Mko na moyo ya? Wewe umesikia pastor akijitetea hata kidogo kweli? Na kwani nimezuia mtu asiongee? Ni muoga. Na Mungu asifiwe sana. Mtafanya niwapeleke Mombasa na kamba. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndiko ni wakati ako mbele analetea Pastor Jacqueline, Pastor Jacqueline analetea Mama Flavi, bado wako mbele. Na Pastor Johnson alichelewa, akaletea Wandera kuchelewa, Wandera analetea Osinya kuchelewa, bado wako tu nyuma. Mpaka firimbi inalia pi. Ndiko ni amefika kwa madhabahu. Pastor Johnson timu yao bado wanakimbia. Yaani usisahau, kaeni tu chini ya sati. Usisahau dunia tunayoishi kuna watu wenye busara na kuna watu wapumbavu. Na Mungu asifiwe sana. Nikafundishwa na pastor mmoja, unaona nyinyi wote vile mko hapa. Huyo pastor aliniambia nyinyi wote vile mko hapa, kuna wenye busara na kuna wapumbavu. Yaani tupende tusipende. Kuna wenye busara na kuna, na in fact aliiweka kwa 50-50. Haiendangi at 40-50. Inaenda 50-50. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie uko wapi, kwa wenye busara ama kwa wapumbavu. Sasa ukijikuta uko kwa wapumbavu, jisemee kwa hicho kikundi cha wapumbavu, ni mimi nitaokoa hao watu, niwatoe kwa ujinga, niwapeleke kwa uwerevu. Na Mungu asifiwe sana. Unajua kuna jamii waliamini hata wewe waambie Mungu anakuja na mnaenda kuinuliwa, anasema hii maisha tulizoea. Hata tukikula nyama kwa mwaka siku moja haina shida. Na wanakubaliana na hiyo tu. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 7.
7. Uwe hodari na ushujaa mwingi,
Uwe hodari na mwenye ushujaa mwingi.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote.
Ngoja kidogo. Kwa nyumba ya pasta Waweru. Sasa WMCA tunaweza pea nani? Yeah?
Mama Njeri.
Hata pasta mwenyewe anajua ni nani. Sababu mama Manjerini ana matiro ya kuambia watu tupigie fulani kura na unajua anakwenda huko anapata tu pesa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mwenye ushujaa ni nani? Mwenye ushujaa mwingi. Kama kwetu nyumbani kuna ndugu yangu mwenye mimi nafuata sasa hivi, ukienda kwa boma huwezi mpata.
Na anajua wanasiasa wote. Na anaenda na majina tofauti tofauti. Na kile yeye anaenda ni kuchota tu pesa. Akichota amemaliza asubuhi saa 12 na pikipiki amefika. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona yeye ako na ushujaa wake kwa nini? Wa siasa. Mimi hata ukaniambia sasa mwanasiasa amekuja mdanganye utakusanya watu. Sababu siwezi kudanganya, hakuna mimi nitamdanganya. Nawaambia tu mheshimiwa leta yangu nikule. Na nitaambia watu kupigia maneno imekwisha, sina ingine ya kuongea. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona mama Njeri ako na hiyo nini? Kipawa. Sasa hata saa hii wanasiasa wakasema tunataka hiyo sehemu ya kona, yule mama ataongoza watu. Unajua wanatambua nani? Mrs. Pastor. Na kuna wamama hata Mrs. Omondi, lakini hatajulikana. Yeye ni Mama Njeri aongee, alafu apige vigelegele. Yee! Pastor, sipige vigelegele. Oh, si Mama Njeri anaongea. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna wamama hawajui hata kuongea, lakini ako na hiyo kipao ya kushangilia. Anasikilizanga tu, anajua hiyo ni point, anashangilia. Anashangilia. Wanamtambua tu, kuna function mahali fulani sasa itakuwaje? Ah, fulani hataongea, lakini kwa vigelegele yeye anafanya sawa kabisa. Na Mungu asifiwe sana. Hata kwa watoto tu, mwalimu akileta hapo watoto wa Sunday school, usifikiri amewaleta tu kwa sababu kuwaleta huko. Amekagua, amejua huyu atafanya pati hii na huyu pati hii na huyu pati hii. Sasa unarudi kwako ujiulize, wewe pati yako ni gani? Na Mungu asifiwe sana. Wewe pati yako ni gani? Katika jamii yenu tu wewe una play upande gani? Umeshatengeneza kama mkutano ukajiuliza hiyo swali. Katika jamii yenu wewe unawainua na sehemu gani? Kuna uwezekano Mungu amekuinua, lakini kuna vile wewe unalala. Kuna uwezekano wewe umefika mahali unakaa kama Musa. Mimi si msemaji. Unakaa kama Yeremia, mimi ni mtoto. Haleluya. Mungu amewaachilia mamlaka na uwezo kwako, lakini wewe bado unajidharau. Watu waondolewe roho ya kujidharau. Unajua kuna watu wengi wanachaguliwa watu, nasikia mtu anasema mimi sitaweza. Na Mungu asifiwe sana. Mimi sitaweza. Ukimuuliza kwa nini? Ah, umri yangu ninaona ni kidogo sana. Umri yangu ninaona ni kidogo sana. Na kumbe Mungu akiinua mtu angalie nini? Umri. Anaangalia kile kiko ndani mwako. Na Mungu asifiwe sana. Mstari wa 7 anasemaje baba?
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi,
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume
Usiwache ukaenda kwenda mkono wa kuume au wa kushoto upate kufanikiwa.
au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ya meaning vile ulianza kwenda mbele, enda mbele, usigeuke uende kushoto ama kulia. Vile Mungu alikuahidi, zingatia kuifanya. Usifike mahali urudi nyuma, kwenda kushoto ama kulia. Yaani ukipata watu wamesimama ni kalongo wanadansi, unaanza kudansi. Ukipata ni crusade pale umesimama pale. Kani hiyo inakuanga ni mtu ajui mahali anaenda. Na Mungu asifiwe sana. Lakini yule mtu anajua mahali wanaenda, hata akapata crusade, apate wanasiasa, apate watu wamesimama tu na mjadala fulani, hawezi akasimama hapo, yeye amenyoroka kwa sababu anajua ni wapi anakwenda. Walio rohoni wanaelewa na wako na ushujaa. Hata ukakuja umwambie unajua sasa dunia imeisha, angalia unga venye imefika, yeye anajuanga tu Mungu anajua. Na by the way Mungu anajua. Hata hii unga ikashukisha saa hii irudi shilingi 20, bado kuna mtu atashindwa kununua nini? Unga. Sasa omba tu, ambie Mungu, nipe uwezo na unipe kibali, hata kama itafika pesa ngapi nitanunua. Moyo wa ushujaa. Hey, ni ruka baba, enda mpaka 10. Enda mpaka 10.
10.
10 nasemaje?
Ndipo Yoshua Akawaamuru maakida wa watu akisema, 11, piteni katikati ya matuo
Aje. Yes. Piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu aje.
mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku tatu.
Yes. Sasa kidogo tu, kuamuru inamaanisha nini? Kuwalazimisha. Simama jitakase. Simama. Simama ujitakase, uniangalie hivi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuamrisha watu waandae chakula. Unajua kwa siku tatu hamtapiga. Kwa siku tatu hamtapiga. Sasa andaeni chakula ile mtakula kwa muda wa siku ngapi? Nafikiria ni kideri ndio inafanya mzuri hapo. Na njae. Na minji. Hapo ni njae. Si unasikia sasa? Pastor ananifurahishaka. Mungu asifiwe sana. Chapo. Chapo by the way unaweza kula hata karibu wiki moja. Ama inaweza haribika. Mara watu sipoweka vizuri kenda siku moja ya pili chapo. Wakaandaa. Kwa siku tatu hawatakuwa na nafasi ya kupika chakula. Aha.
Piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku tatu mtavuka mto huu wa Yordani
Yes. Baada ya siku tatu mtavuka huu mto wa Yordani
ili kuingia na kuimiliki nchi
ili kuingia, si kuingia tu, kuingia na kuimiliki nchi ambayo
nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki.
Mungu wenu mpate kuimiliki. Hebu rudia hapo.
Piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku tatu mtavuka mto wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi.
Baada ya siku tatu mtavuka mto wa Yordani. Si kuingia tu, tumeingia mji wa Kayole. Unajua pasenti ya watu wengi waliingia mji wa Kayole, lakini hawakuingia kuimiliki. Pasenti ya watu wengi waliingia Nairobi, lakini hawakuingia na kuimiliki, sababu hawajaamini miguu zetu zimekanyaga hapa Kayole, itakuwa ni yetu. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Imani yako ilikwambia naenda Nairobi nitafutenge kazi nikileta chakula nyumbani. Sasa ndio vile itakwenda. Sasa tengeneza kama mkutano, rudi ushago katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Nikisema mwende na transport hamtaweza. Mrudi tu katika ulimwengu. Tengeneza mkutano hata kwa siku tatu. Unaona wanaandaa chakula kwa siku ngapi? Tatu. Sasa wewe tengeneza mkutano hata kwa siku ngapi? Ukiwa umerudi tu wapi? Naongea na mtu yule ambaye yuko kwa roho. Tengeneza kama mkutano, rudi wapi? Ushago. Wale nimefundishanga mambo na roho. Mambo na roho Wandera ni vile wewe uko hapa sasa, enda nyumbani. Enda angalia vile mama yako leo alichelewa kwenda kanisa. Enda angalia anaweza kuwa anapiga ugali ya brown na samaki. Enda angalia vile ametuma kamchukua aka kamekataa na aka kameenda. Sasa rudi angalia huko kwako. Angalia vile kwako inatakana uende utume mtu afyeke fyeke hapo nyasi. Umeona vile kuko? Rudi hapa. Sasa sitaki uende hivyo. Kwa roho wanaendanga hivyo. Lakini sasa nataka uende ukae huko siku tatu. Usiku na mchana. Uko na kazi yako hapa, lakini ashumu uko wapi? Nyumbani, ushago. Kwa siku ngapi? Tatu. Baada ya siku tatu anza kukuja Nairobi. Na ukikuja Nairobi huo umetengeneza kama mkutano, ninaenda Nairobi na siendi kuingia tu Nairobi, naenda kuimiliki Nairobi. Walio rohoni wananielewa. Unaweza ingia hata kwa maombi siku tatu. Nilikuja Nairobi lakini sikuamini miguu zangu zikikanyaga patakuwa ni mahali pangu. Ndio maana kuna matatizo ya kulipa renti, ndio maana kuna matatizo hata ya kukula chakula. Nafikiria hata kurudi nyumbani. Sikuingia kuimiliki. Siku ya leo naingia mji wa Nairobi na nataka kumiliki Nairobi, nataka kuimiliki Nairobi. Hautaishi kwa kung'ang'ana.
Kuna uwezekano ukose plot na kubaliana na wewe. Kama wale watu wanalipanga half a milioni nyumba. Una habari kuna watu hapa Nairobi wanalipa hiyo mpaka milioni 1. Lakini yeye hataki kununua nyumba. Anataka tu alipe. Hataki kununua plot, anataka tu alipe na hiyo uwezo. Lakini yeye anataka alipe tu. Kuna watu hata hataki kununua gari. Anataka tu akodeshe. Tena akienda kukodesha anaangalia namba plate mpya. Leo utamuona na hii mpya, kesho unamuona na hii, kesho nyingine unamuona na hiyo, unafikiri na magari mingi, kumbe anakodesha tu. Na Mungu asifiwe sana. Maana imani yake imemwambia yeye ni wa kukodesha. Sasa wewe imani yako ikakwambia wewe ni wa kuishi kwa taabu, utabakia kwa taabu. Na ndio maana nasema mtu arudi ushago, atengeneze mkutano wa siku ngapi? 3 katika ulimwengu wa roho. Alafu arudi wapi? Nairobi. Akirudi Nairobi, arudi na maandiko ya Yoshua. Yoshua alisema tukiingia mji wa Yordani si kuingia tu, ni kuimiliki, tunaimiliki. Nimeingia Nairobi, ninamiliki Nairobi, itakuwa ni mahali yangu, itakuwa ni nyumbani, itakuwa ni makao yangu. Si kuingia tu, si kuingia tu, ninaingia na ninaenda kuimiliki. Na moyo wako ukubali, utaona ukifanya mambo kwa urahisi tu bila uzito yoyote. Na Mungu asifiwe sana.
11.
11.
Piteni katikati ya matuo mkaamuru hao watu kusema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki.
Yes. Baada ya siku 3. Mungu wenyu mpate kuimiliki. Na kile Mungu ameahidi kwako hakuna wa kuzuia. Vile Mungu alisema utaimiliki, utaimiliki. Nchi yoyote ile utaingia na miguu zako zikanyage. Meaning miguu zina nini? Zina nguvu pia. Kama hujaelewa miguu zina nini? Zina nguvu. Sasa miguu hizi mpaka ziandamane na moyo wako na vile Roho anakuongoza, na uongeze na imani, na uongeze na akili, na uongeze na roho.
Yes.
Hizi vitu ziweke zote kwa pamoja.
12.
12.
Tena Yoshua akawaambia Warubeni na Wagadi na hao wanusu ya kabila ya Manase akasema. 13.
13.
Likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa
Likumbukeni neno lile Mungu alilomwamuru Musa watumishi wa nani? Wa Bwana.
Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa nyinyi raha
Aje Bwana Mungu wenu anawapa nyinyi raha.
raha, naye atawapa nchi hii raha.
Hata anawapatia nini? Raha ndio nini? Kuishi mzuri. Aliwapatia taabu. Aliwapatia taabu.
No.
Aliwapatia nini?
Raha.
Wewe uko kwa raha, uko kwa taabu. Sasa elewa, hiyo si maisha yako. Uliingia lakini si maisha yako. Sio maagano ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu. Aliwapatia raha. Nataka kula kasamaki kanatokelezea. Kanyama kanatokezea. Leo nakula mkate kule pale kinakuja. Mungu amewapa.
Naye atawapa nchi hii.
Nao akawapa nchi.
14.
14.
Wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa
Wake zenu na watoto wenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani.
ng'ambo ya Yordani. Mbali nyinyi mtavuka mbele ya ndugu zenu, hali mmevikwa silaha zenu.
Wachia hapo chemani. Ambia jirani yako nimegundua. Hata kama hujagundua tumwambie nimegundua. Kile kinafanya ninakosa kufanikiwa ni mimi mwenyewe. Sijaamini mahali penye nimekanyaga ni mahali pangu. Na Mungu asifiwe sana. Mimi nikawachia, sijui kama uliwachia mtu kibanda, sijui. Lakini mimi ukaniwachia kibanda niambie nimeenda maternity leave, nitarudi. Taambia Mungu sitoki. Akirudi aniombe pesa nimpatie. Na si uchawi. Baraka haikuji kwa haraka vile unafikiria. Baraka inakuja kwa wenye nguvu na wenye mamlaka. Atunipeleka kwa ofisi akishikilia hii mtu wa ofisi mwenyewe hayuko. Si nitatoka aje? Nyie hamsikiani vile Raila anasema. Kichwa yangu. Kichwa ikae. Mbona uingize kichwa tu? Nundu yangu.
Unajua huyo mzana amesema, lakini ni mtu wake. Usitumie uuzie hapa. Huyu ana yake hapa, huyu ana yake. Waambie hapa tu. Nitaweka tu vitu yangu, lakini mimi nisimamenge huko kando. Unaamka asubuhi mapema tena unakuja unauzia hapo, unauzia hapo. Alafu siku nyingine utakuja umebeba huyu unasongesha huyu. Tena unabeba umeingia. Hautaipata kwa urahisi. Hautaipata kwa urahisi. Hautaipata kwa urahisi. Ile shamba mimi niko ndani sasa hivi kuipata kwa urahisi. Mzee Michael ni rafiki yangu, niliwaambia hata juzi alituma message ya kushukuru, tulikaa naye hapa Nairobi. Lakini yeye hakutaka niingie kwa hiyo shamba. Ndiko ni vile unaniona hivi nikiwa bishop, mimi nikiwa bishop. Nimeandika mtu alime. Mike akasema hapa hapajawahi limwa tangu sijui mwaka gani, na akafukuza huyo mtu. Mimi niliingia hapo na hiyo jembe na nikaanza kulima. Na amesimama hapa. Ai! Yako ni yako. Uwe na ushujaa. Leo hii ukiniuliza mzee rafiki yangu kule ushago namba 1 nitakuletea huyo Michael. Rafiki yangu mkubwa sana. Yule alisema hapa kulimwangu ndio yule amenisaidia mpaka nikapata title deed. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe ukiniangalia utasema kweli vile wewe. Sababu anajua mimi nikipata tu message nitasema twende tuone ni nani. Na ninaenda nikijua chochote kinaweza. Okay. Najua hata ukipiga utapiga tu. Na mimi tena nitajikaza nikupiga. Na mimi nitajikaza sitaumia. Hata uniumize sitaona ni kama sijaumia. Nijikaza nikuongezee ingine na unakimbia mbio. Sababu niko na ushujaa. Kubarikiwa na kuinuliwa kunahitaji mtu ila aliye na ushujaa. Usifikirie ile ndoa umeingia ndani utakaa kama mayai ya kuku. Vile umeingia na umekaa ndani, iweka miguu na usema nimeimiliki. Kuna mashemeji, kuna kina nani watakuja na vitisho. Ukweli uongo? Watakuja na vitisho. Na hata wengine watakuja na maneno ya ukarabati. Sijasema ameoleka jana. Unajua sasa watu wanaanza kuangalia, wewe umeoleka jana. Alioleka kitambo. Watu watakuja na vitisho. Lakini sasa wewe ukishaingia ndani, miguu zako zimekanyaga hapo. Sema hapa ni pangu, kaburi yangu iko hapa, baraka yangu iko hapa, hapa sitoki. Haleluya. Na unaweka Mungu mbele. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unajua kuna mtu ameweka kibanda pale. Shameweka mkiona tu. Na unajua nyinyi mlishindwa kuweka hapo kibanda. Enda saa hii mtoe. Ama enda sasa saa hii wewe uweka hapo yako ishikane na hiyo. Hata kukubalia. Atakufukuza, umeleta jama hapa, hii kibanda inatosha mtu mmoja wapi? Hapa. Na Mungu asifiwe sana. Hamna maono. Si ameweka kwa geti yenu hivi. Unajua hii ni geti yenu, ameweka wapi? Kwa geti yenu. Na nyinyi mko hapa. Sasa kidogo bila atakuwa ameweka hapo matunda matunda, ameweka kasoko kama. Na huyu mtu alianza kama mchezo tu. Alianza kama ile kitu mnaogopa, mnauoga, mna ushujaa wa kuanza vitu kama mchezo mchezo. Hatunataka uongozi upate pesa nyingi ndio usonge step nyingine. Pata hata profit ya 50 bob kwa siku. Nimeshinda yule mtu ameenda zero. Nafurahia hiyo 50 bob, ambia Mungu ile amenipa 50 bob, kesho atanipatia 100. Na hiyo inataka yule mtu ambaye ako na nini? Na ushujaa. Hii maandiko ni maandiko na ni ahadi Mungu aliweka, na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Eninda Nyasaye wanje ninda, olisala ninda Nyasaye wanje ninda. Eninda ndalinda kora ninda, lisala ninda mwami wanje ninda. Eninda nyakalanga ninda, lisala ninda nyakalanga ninda.
Lola nalinda tiba bolola. Amen. Nataka niombee mtu. Na nimesema mtu arudi wapi? Uende utengeneze kama mkutano. Uko kwa ndoa, kuna uwezekano unaona hata hiyo ndoa sio yako. Suluhisho si kutoka kwa hiyo ndoa. Suluhisho si kutoka. Rudi kwenyu, enda tengeneza kama mkutano. Kimawazo tu. Wakati nilitoka kwetu, nilisema ninaenda wapi? Kuoleka. Haleluya. Wakati nilitoka kwetu nilisema ninaenda. Ulisema naenda kuoleka alafu divorce. Ulisema naenda alafu sasa sema miguu zangu zilikanyaga hapa, hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, sitoki na sirudi nyuma. Na Mungu asifiwe sana. Na kwa jina la Yesu hautarudi wapi? Na kumbe sasa nimegundua kulingana na message ya Yoshua, watu wanapokea vitu katika ulimwengu wa roho. Ukishapokea katika ulimwengu wa roho, ndio baadaye utakuja uione. Yaani, si tumenunua na huna hata shilingi. Sijui kama walikuwa na pesa ya kwenda kununua mashamba huko. Walikuwa wanakwenda kununua mashamba? Hapana. Walikuwa wanaenda tu kwa sababu ni ahadi Mungu aliwaahidi. Na ndio Mungu anafungua Yoshua macho, anasema mahali miguu zitakanyaga tu patakuwa ni mahali penyu. Naomba mtu apply hiyo imani. Mahali popote ulienda kwa ofisi ukaomba kazi, ukakanyaga hapo, amini hiyo ni ofisi, utaingia ndani. Hapo ndio utafanya biashara. Ukiwa rohoni utaiweka mahali pengi sana, si shamba tu. Vile customer alikuja akakanyaga hapa akanunua. Na kujenge tu akikanyaga hapa akinunua. Sijui kama unanielewa. Hiyo inahitaji mtu aliye kwa roho. Vile customer alikuja hapa nikamhudumia. Mimi naomba tu vile miguu zake zilikanyaga hapa, siku zake zikikanyaga wapi? Na yote inawezekana kwa imani. Inua mkono wako kulia juu. Ninaomba na watu waende watengeneze mkutano. Watu waende watengeneze nini? Mkutano. Watu warudi ushago, wengine warudi makwao. Tengeneza mkutano, jiulize mahali nilikuja ni hapa. Na ile nilikuja kufanya ndio ile ninafanya, ama shetani ameingia kwa roho yangu. Mungu sasa nisaidie, vile nilikanyaga hapa pawe ni mahali pangu. Ninaomba Baba, katika jina la mwanao, nakupa sifa, nakupa na utukufu. Wapendwa hawa mikononi mwako, unawajua, unawatambua. Wasaidie katika maisha yao, wasaidie na ukutane na hitaji la kila mmoja. Amani, baraka, uzima unaotoka kwako, ninaomba ukawatawale, waweke huru. Wewe ni Mungu. Wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani, mahali nyayo za miguu zao zitakapokanyaga. Mungu, ninaomba ukawabariki. Naomba pawe ni mahali pao, naomba iwe ni baraka kwa maisha yao, iwe ni ushindi kwa maisha yao. Waliovunjika moyo, Jehova waongezee imani maradufu, wasaidie na uwainue katika ndoa zao na katika jamii zao. Mungu wangu, kuna uwezekano kuna watu mahali hapo umewachagua, hao ndio watakaookoa boma yao. Mungu wangu, ninaomba kawapatia moyo wa ushujaa, kaondoe moyo wa uoga ndani mwao, ili mji ukakombolewe, ili mji ukainuliwe, ili jamii ikakombolewe. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Ni mtumishi wako, niko kwenye madhabahu. Nakumbuka mahali ambapo Pastor Lazaro ako kwa hospitali. Mungu wangu msaidie na ukamponya, maana wewe ni daktari zaidi ya madaktari. Kila aina ya maroho ya umwagaji damu njiani, roho ya maugonjwa, mapepo ya kutuma na kujituma, natuma neno lako likaondoa hizo maroho. Roho ya accident, natuma roho yako ikaondoe zile maroho, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse milele. Kumbuka hata jamii yake, kumbuka hata na boma yao, wasaidie na uwatetee. Dhambi na makosa ukawasamehe. Huenda ikawa wametenda kinyume na neno lako, huenda ikawa wamekutenda dhambi, naomba msamaha unaotoka kwako, kawasamehe na ukawarehemu. Asante kwa ajili ya huyo mchungaji, asante maana umekwisha kumtenda. Nakumbuka hata siku ya tarehe 14 mwezi wa 8 tutakuwa Saika kule.
Jehova, ninaomba ukaonekane. Jehova, ninaomba ukaandaa hiyo siku. Nakumbuka hata taifa letu la Kenya, huu ni mwaka wa uchaguzi. Angalia hizi mikono tumekuinulia, tumeinua hizi mikono kwa dakika ya sasa. Tunaomba uchaguzi we wa amani katika taifa letu la Kenya, kupatikane na amani. Roho ya umwagaji damu tunaikataa, tunaipinga katika jina la Yesu Kristo. Mungu katupatie kiongozi yule ambaye wewe umechagua, sio yule ambaye sisi wanadamu tumechagua. Kiongozi mzuri anatoka kwako. Jehova, ninaomba kiongozi atakayetuongoza katika taifa la Kenya akatoke kwako na mapenzi yako yatimizwe. Tutakuinua, tutakuabudu. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Na kila mmoja aseme amen. Naomba tushikane mikono. Baba, ni katika jina la mwanao, hawa ni wazazi na wanafunzi wameshikana mikono kwa ajili ya watoto wao kwenda shule. Nami mtumishi wako nimesimama kwenye madhabahu, ninaomba kwa ajili ya masomo ya watoto. Angalia shule zile wanazoenda ndani. Jehova, tuma malaika wakatangulie kule, tuma malaika wakalete amani, wakalete na ushindi kule. Kwa hii likizo fupi watoto wamekuwa hawajakuwa wagonjwa, wanaenda kurudi shuleni, shetani ataandaa maugonjwa, maugonjwa ya macho, maugonjwa ya tumbo, maugonjwa ya miguu. Shetani ataleta usingizi. Nimesimama kinyume na hiyo madhabahu ya shetani ya kusababisha watoto wasisome. Ninaing'oa sasa, naisambaratisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Ombi langu ni kwamba Mungu wangu, saidia watoto wakasome, wapate elimu kwa maisha yao. Mungu wangu, tenda jambo jipya katika mikono yao wazazi. Kuna wengine wamejiandaa kupeleka watoto shule lakini hawana school fees. Kuna wengine hata transport hawana. Fedha na dhahabu ni mali yako. Kwa muda mfupi, Jehova, tenda jambo, fungua njia pasipo na njia, ili maono yao yakatimie. Sitasahau hata na wazazi wetu, haijalishi kwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako ukawaguse na ukakutana na hitaji la moyo wao. Walio na maugonjwa, udhaifu wa kila namna, ukawaondolee. Nakumbuka hata viongozi wa mahali hapa na washiriki wa mahali hapa walitarajia kufika na hawajafika. Haijalishi kuwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako ukawaguse, ukatenda ishara, ukatenda na muujiza katika jina la Yesu. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri.